Mimi elewa yangu ni kwamba kitambulisho kinatolewa kama alama ya kutambua huduma inayotolewa na hao, lakini wakati huo huo ili kuwatambua kwamba hawana uwezo.
Zoezi la ugawaji wa vitambulisho kwa mwaka 2020 na miaka ijayo litafanyika kwa kutumia mfumo wa kielektroniki.
Na hiyo tafsiri msipoitoa vizuri, mkafikiri kwamba hii ni kodi nyingine mpya, huu ni ushuru mwingine mpya, si kweli.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Jumla ya vitambulisho ambavyo vinatakiwa kutolewa kwa mkoa wa Tabora kwa mwaka huu 2020 ni vitambulisho 71,500. Hivyo tunatarajia kupokea vitambulisho vingine vipatavyo 59,500. Ugawaji wa vitambulisho unatokana na mabadiliko ya sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015 kwa kuongeza kifungu cha 22A ambacho kiliongezwa mwaka 2017 na kufanyiwa mabadiliko mwaka 2019 ambacho kina vipengele vinne. Kipengele cha kwanza kinasema Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato atatakiwa kuwatambua na kuwasajili wajasiriamali wadogo wanaofanya biashara au kutoa huduma. Kipengele cha pili kinasema hawa ambao watatambuliwa na kusajiliwa wanatakiwa kupewa kadi maalum. Na kipengele cha tatu kinasema Waziri wa Fedha atatengeneza utaratibu wa kutoa maamuzi kwamba kitambulisho hicho kitachangiwa shilingi ngapi. Na kipengele cha nne kimetoa tafsiri ya hao wafanyabiashara wadogo ambao wamesema ni wamachinga, ma MC na watu wanaofanya biashara ndogo ndogo zinazoendana na hizo. Vitambulisho ambavyo vimepokelewa mwaka huu vina maelezo ya pande zote mbili. Upande mmoja wa kitambulisho una nembo ya taifa na una bendera ya taifa. Upande huu umeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitambulisho cha mjasiriamali mdogo, alafu kina namba ya kitambulisho, alafu muda wa mwisho wa kutumika kitambulisho itakuwa tarehe 31 Disemba 2020. Upande mwingine wa kitambulisho unasomeka kitambulisho cha mjasiriamali mdogo kimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa matumizi ya TRA. Zoezi la ugawaji wa vitambulisho kwa mwaka 2020 na miaka ijayo litafanyika kwa kutumia mfumo wa kielektroniki.
Mimi kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote, napenda kumthibitishia meneja wetu wa TRA hapa mkoani kwamba sisi tutampa ushirikiano kama ule ushirikiano ambao tulimpa safari iliyopita. Na kama mlivyosikia, hatimaye mkoa ambao ulionekana umetoa vitambulisho vyake vyote na kwamba uliongoza ulikuwa wa kwanza ni mkoa wa Tabora. Lakini sisi tunaamini katika kufanya kazi kama timu na kufanya kazi kwa pamoja, na niliwahi kusema kama mtu anafikiri kwamba anataka kwenda haraka anaweza akachomoka akaenda mwenyewe, lakini kama mtu anataka tufike mbali, twendeni wote kwa pamoja. Waheshimiwa wakuu wa wilaya tumewaita hapa kwa haraka haraka kwa sababu ya nature ya jambo lenyewe. Kwanza kuna majukumu mengi, kuna mambo mengi ambayo sasa hivi mnaendelea kukabiliana nao katika wilaya zenu na wakurugenzi watendaji. Safari iliyopita ulikuwa unachukua vitambulisho vyako unakwenda navyo, unawaita watendaji kwa maana mkurugenzi mtendaji, unaita watendaji wa kata na watendaji wa mitaa, unawapa vitambulisho, habari imekwisha. Safari hii pamoja na kwamba vitambulisho bado havina picha ya mhusika, lakini safari hii kutakuwa kuna rekodi ambayo ina picha za mhusika. Maana yake ni kwamba fomu hii utakapokuwa unaijaza, anapojaza mtendaji wetu kule chini, atajaza ikiwa pia ina na picha ya mhusika na namba zake na kila kitu kama alivyoeleza itakuwepo.
Hii ina maana gani? Kama mtu ataka kudanganya akachukua kitambulisho cha mwenzake akakionyesha pale, meneja wa TRA wa mkoa anaweza akatrack kwa kuchukua vile vitambulisho na akacheck katika mfumo kuona kama kweli huyu anayetajwa hapa kama Amina Salum ndiye mwenyewe huyo. Kwa hiyo itaweka controls pale. Wanaweza kapeana peana pale kwa ujanja haraka haraka, lakini unaweza kuchukua zile namba ukacheck na cross check. Kwa hiyo utaona kuna kazi inaongezeka hapa. Inaongezeka kwa maana ya kwamba kwanza wengine anaweza asiweze kujaza hizi fomu vizuri, lakini wakati huo huo picha nazo zinatakiwa, alafu anaweza asiwe na picha. Haya ni mambo ambayo utayachukua kama matatizo ambayo utayaface, lakini utakwenda kutoa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba watendaji wako wanaelewa jambo hili na fomu hizi zinajazwa na kupata maelekezo ya kina kuhusu namna ya kwenda. Unaweza kawa watu wanaohitaji vitambulisho hivyo watakuwa wengi kuliko uwezo wako wa kufanya kazi hii. Yote hayo utabidi kwenda kuyatafakari wote kwa pamoja na kuona jinsi ya kufanya. Hilo ni eneo moja mimi nimeliona kama linaweza, kwa sababu safari hii kuna fomu ya kujaza, na kama hutakuwa na utaratibu mzuri wa kusimamia jambo hili, uwe na hakika kwamba tutachelewesha mpango huu. Nitoe rai kwenu wakuu wa wilaya. Sisi leo hapa tunapowakabidhi vitambulisho, kwa sababu ukishakabidhi vitambulisho kwa mkuu wa mkoa, automatically unavikabidhi vitambulisho hivyo kwa mkuu wa wilaya. Ndio watu wangu, ndio watu ambao nakwenda nao kwa laini ya kwangu. Mkuu wa wilaya unakabidhiwa vitambulisho hivi kwa maana ya kubeba dhamana, kwa maana ya kusema kwamba nitakwenda kusimamia jambo hili na kuona haya yote yaliyozungumzwa na manager na mengine yote utakayoelekezwa yanatekelezwa. Kwa maneno mengine, ukabidhiano huu ni symbolic, lakini tunategemea kwamba ikiwezekana hata hapa hapa mnaweza mkajiwekea utaratibu ukampelekea mtendaji wako, i.e. mkurugenzi mtendaji. Lakini ukikumbuka kwamba wewe ni political commissar wetu, utafanya pia kazi ya kwenda kule mbele kwa wananchi na kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa kuwa na hivi vitambulisho. Msipoitoa tafsiri hiyo vizuri, mkaieleza kwamba ni kwa nini mtu anachukua kitambulisho, mtu anaweza akafikiri kwamba hii ni kodi, huu ni ushuru mwingine umetungwa mpya. Mimi elewa yangu ni kwamba kitambulisho kinatolewa kama alama ya kutambua huduma inayotolewa na hao, lakini wakati huo huo ili kuwatambua kwamba hawana uwezo. Kwa hiyo kinatolewa kwake yeye, akilipa shilingi 20,000 anachangia gharama za kutengeneza hicho kitambulisho. Na hiyo tafsiri msipoitoa vizuri, mkafikiri kwamba hii ni kodi nyingine mpya, huu ni ushuru mwingine mpya, si kweli, si kweli. Mtu mwenye mapato yasiyozidi shilingi 11,000 kwa siku hastahili yeye kutoza ushuru. Kamishna ameweka utaratibu uliosomwa hapa na sheria imesomwa kwamba huyo mtambue, afahamike. Na nasema haya maneno kwa sababu tulipita humo, Anise, tunakumbuka. Na shida tuliyoipata ni kwamba ilikuwa na tafsiri tofauti, watu wakaanza kufikiri kwamba kuna kodi nyingine imetungwa hapa. Hakusema hivyo. Lakini hii inaonyesha recognition ya mjasiriamali kuhusu utambulisho huo, na kwa hiyo naye anachangia gharama za hicho kitambulisho, na huu ndio msingi wa kumpa kitambulisho.